Mtazamaji, mwanahabari mkuu wa masuala ya kisiasa Citizen TV Stephen Letoo ameweza kutumia mtandao wake wa kijamii kushiriki picha za wake zake wawili warembo wakifurahia wakati mzuri na hivyo kufanya mitaala kuonekana rahisi na kuburudisha. Mnamo Julai mwaka jana, ripota mkuu wa masuala ya kisiasa wa Citizen TV Stephen Letoo aliwahimiza wanaume kukumbatia wake wengi, yani kuoa zaidi ya mke mmoja. Mwanahabari huyo alisema katika chapisho la mtandao hapo awali katika mtandao wake wa kijamii kwamba wanaume kwa asili wanawake wengi na wanawake wanapaswa kukubali tu ukweli huo. Aliwashauri wanawake wasipoteze muda wanapopata wanaume wazuri. Nikinukuu, alisema, wanaume wote wanawake wengi, kama mwanamke lazima ufanye bidii ili uwe chaguo lake la kwanza. Habari za jioni wa Kenya wenzangu, aliandika Stephen Letoo. Letoo huko nyuma pia alifichua kwamba marehemu baba yake, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, ndiye mwenye mitaala ambayo aliweza kumtia moyo Stephen Letoo aweze kushika uamuzi wa kuoa zaidi ya mke mmoja au inavyofahamika kwa Kiingereza kama polygamy. Hata hivyo, baada yake Stephen Letoo kuweza kupakia picha katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram pamoja na wa Facebook akiwa na wake wake wawili, wa Kenya hawakuweza kubaki kimya. Wengi walikuja na kufurahia huku wakimuunga mkono, wengine wakiweza kumpinga. Jonathan Barasa alicomment na kumwambia kamanda chea mkuu Mhesh viva polygamy. Mwingine hapa akamwambia you haven't tag Chemutai Goin. Mwingine hapa alimwambia love you chair, good balance chairman, we look up to you, viva polygamy. Paul Snapik alimwambia siungeoa Mkikuyu yetu moja bro. Mwingine akasema show us your ways chairman, viva polygamy. Wengine wengi pia waliendelea kucomment na kureact kutokana na uamuzi ama picha za Stephen Letoo alipakia akiwa na wake wake wawili pamoja.